Watanzania wote inacheza dhidi ya kikosi cha Ethiopia. Inakuwa ni harakati za kutafuta kucheza michuano ya AFCON ya msimu ujao ambayo inafanyika nchini Morocco 2025. Kumbuka 2027 michuano hiyo itafanyika nchini Tanzania kwa ukanda wa Afrika Mashariki.
Tanzania, yeye.
Maana yake itafanyika Uganda, Kenya, Tanzania bara na Tanzania visiwa. Ndio maana tumeweza kuona harakati za Mheshimiwa Rais Samia Suluhu akipambana, akihakikisha kupatikana kwa viwanja ambavyo vinatakiwa vijengwe, lakini pia na vile viwanja ambavyo vinahitajika kwa ajili ya kufanyia mazoezi kwa mataifa ambayo yatapangiwa kwenye ukanda wa Tanzania huko.
Sio. Wachezaji mataifa.
Kwa hiyo maana yake ni kwamba leo ndo tunaanza hizo harakati za kuweza kutafuta tiketi ya kucheza michuano ya AFCON ambayo itafanyika nchini Morocco msimu ujao 2025.
Okay.
Leo tunacheza dhidi ya Ethiopia. Kundi letu tupo Tanzania, yupo DR Congo, yupo Ethiopia pia na Guinea. Wote tupo katika, kwa maana yake zinahitajika mataifa mawili ya kuweza kupata nafasi ya kuwakilisha kutoka katika hizo nchi zao. Kwa hiyo tupo mataifa manne, tutacheza mizunguko ya kukutana mataifa yote nyumbani na ugenini. Mataifa ambayo watafanya vizuri mawili watakuwa katika nafasi ya kwanza na pili ndio watafuzu moja kwa moja kuelekea katika michuano ya AFCON.
Yeah.
Kwa hiyo malengo ya Watanzania wengi yote wameyakabidhi chini ya kocha Hemed Morocco, ni Mtanzania. Hichi kipindi tumefuzu michuano ya AFCON 2019 nchini Misri tukiwa na kocha wa kigeni Emmanuel Amunike kutoka Nigeria, lakini pia tulifuzu michuano iliyopita nchini Ivory Coast ama Cote d'Ivoire tukiwa na kocha Adel Amrouche wa Algeria ambaye mpaka sasa hivi alifungiwa na CAF kutokana na kauli ambazo aliziongeaga tukiwa katika michuano, na sasa hivi tuna kaimu kocha mkuu ambaye ni Hemed Morocco huyu ambaye unamtazama. Sasa Hemed Morocco, gumzo kubwa ambayo amelizua kuelekea katika hii michuano, hajaitwa Simon Msuva, hajaitwa Mbwana Samatta, ambao wao ndio wachezaji wakubwa kwenye taifa letu la Tanzania. Yaani hao walipokea vijiti kutoka kina Mrisho Alfa Ngassa na wengineo wakawa wapo, lakini hawajaitwa kutokana na kiufundi yeye mwenyewe kwenye sababu zake hajawaita, lakini sio kama ana matatizo binafsi ama viwango vyao vimefanyaje vimeshuka, lakini yeye hawajawaita. Na hii ni mwendelezo. Mechi dhidi ya Zambia ambayo tumecheza kufuzu michuano ya kombe la dunia tulishinda kule ugenini, Samatta hakuwepo, lakini Msuva alikuwepo, lakini kwa sasa hivi hayupo.
Wote hawapo.
Kwa hiyo watu wana wasiwasi na uwepo wa kocha Hemed Morocco kama kocha mzawa, kwa sababu hatuna hiyo historia nzuri ya kuweza kufanikiwa katika kufuzu michuano ya AFCON tukiwa na kocha mzawa.
Mzawa.
Lakini sasa hivi Hemed Morocco ametuhakikishia kwamba leo alama tatu zitapatikana chini yake na falsafa mpya mtaiona kwenye kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania. Kama tulivyoshinda katika mechi dhidi ya Zambia, tutashinda tena dhidi ya kikosi cha Ethiopia, mechi ambayo inapigwa katika dimba la Benjamin Mkapa.
Ah, balaa sana. Ni kama watu imani iko ndogo sana.
Sana.
Watu hawaamini,
Yeah.
Sio kwamba watu wasubirie matokeo alafu ndo midomo ianze.
sio kwa kikosi, kwa sababu ya kocha mzawa.
Imani iko ndogo kwa sababu ya kocha mzawa, afu Samatta, Msuva hawapo, inaonekana kama kuna vitu binafsi vile, unaelewa?
Yaani
Na
ni kama Bantu asipokuwepo Kido basi Bantu haitanoga.
Yani wasiwasi, mazoea
Kwa jinsi mazoea.
Alafu pia TAIFA Stars pia ifanyagi vizuri mwenye uwanja ya nyumbani, tofauti na nje.
ukiwa nyumbani mara nyingi kihistoria.
East jinsi inaongea.
Yeah. Kwa hiyo watu wana wasiwasi, lakini mimi Hemed Morocco ni moja kati ya makocha ambao na wakubali kwa sababu mimi nilianza kumfuatia Hemed Morocco. Nakumbuka kipindi ambacho under 17 ya kwanza kabisa ambayo Kim Poulsen amekuja kama kocha wa kigeni.
Kim Poulsen.
Kipindi hicho kina Mudathiri ndo wadogo, kina Zimbwe Junior wadogo, ilikuwa kambi pale viwanja vya shirikisho pale Karume pale TFF pale. Baadaye pia kwa hiyo katika hizo kipindi chote alikuwepo katika wasaidizi Hemed Morocco alikuwepo Bakari Shime ambaye ni kocha mkuu wa timu za wanawake, alikuwepo pia technical director Oscar Milambo ambaye sasa hivi ndo TD wa TFF yuko pale. Hemed Morocco alikuwepo. Na kitu ambacho pia alishawahi kuwashangaza Hemed Morocco wakati michuano ya CECAFA Senior Challenge, tukicheza ukanda wa CECAFA, Zanzibar wanacheza peke yao na bara sisi tunacheza peke yetu. Tulienda katika michuano ile Zanzibar wakiwacha wachezaji kama kina Agrey, kina Nadida Dubu Cannavaro, na akaenda na vijana wapya kina Faisal kama unakumbuka kipindi kile. Akaenda nao na tulikutana nao wakatufunga kwenye michuano ile.
Kawash.
Alafu pia akaenda nao kufika mpaka finali akafungwa na wenyeji Kenya. Lakini alienda na vijana wapya 2017. Kwa hiyo hii inaonyesha tu ni kwamba Hemed Morocco hii sio bahati mbaya kwa anachokifanya kwenye haya mabadiliko ambayo anafanya kwenye timu ya taifa ya Tanzania, kwamba haya mabadiliko yanaendana na mahitaji ambayo yeye anaona yanahitajika katika kikosi, lakini sio matatizo binafsi kwamba na matatizo binafsi na Bwana Samatta wala matatizo binafsi na Simon Msuva. Ni mabadiliko ambayo anayafanya kwa ajili ya kutengeneza njia mpya ya mwendelezo wa kufanya vizuri kwa kikosi ya timu ya taifa ya Tanzania. Kwa sababu nakumbuka wakati Emmanuel Amunike ameenda na kikosi ya timu ya taifa ya Tanzania Misri, na tukafanya vibaya kwenye group stage. Nakumbuka mheshimiwa mkuu wa mkoa wa zamani wa Dar es Salaam Paul Makonda aliwaomba Erasto Nyoni na wasiondoke, wasistaafu, kwa sababu timu ilikuwa haijaandaa mazingira mazuri ya kuwa na wachezaji ambao ni backup kwenye eneo la ulinzi.
Kelvin. Ya ulinzi.
Unakumbuka? Lakini baada ya hapo ndo tukaja kumuona Mwamnyeto anaingia, Ibrahim Bacca anaingia, Dickson Job anaingia, na amekuwa tegemeo mpaka sasa hivi.
Nakumbuka. Dickson.
Kwa sasa hivi kwanza kuwaita kina Waziri Junior, kuwaita pia kina Mzize, wanataka kuwavesha majukumu mapya kwamba endapo Samatta anasema amestaafu, Msuva amestaafu, taifa tena lisiwe lina hamaki kwamba inakuwaje, nani ambaye ataweza kucheza katika hiyo nafasi.
Na mfano ukiona kama John Bocco naye ndio hivyo tayari yuko na staff.
Kwa hiyo yuko na stafu, John Bocco amestaafu, wakina Samatta alikuwepo tayari, kina Msuva alikuwepo. Kwa hiyo ni njia mpya ambayo Hemed Morocco anajaribu kuitengeneza katika kikosi cha timu ya taifa, ambayo duniani kote mataifa mengi ndio yako hivyo, ila sisi hatujazoea kwa sababu tunataka tuonaje wala wachezaji wetu mpaka mwishoni kwamba kasi imeisha. Sasa unaona kabisa huyu Kido kukimbia tena afaje?
Alafu tuanze kumsema.
Hawezi. Fulani hawezi, tuanze kumsema. Kwa anachokifanya Hemed Morocco ni kuanza kupandikiza mbegu nyingine kwamba haya mazao yanapokuwa yanaondoka, lakini tayari tuna wachezaji wengine ambao wanaweza kavaa viatu vyao na tayari wameshaanza kufanya. Yaani isionekane kwamba huyu kijana hajakomaa hataki astahili kucheza katika timu ya taifa. Kwa hiyo katika kipindi ambacho bado hatuna pressure, tujaribu kuweza kuingiza maingizo mengine ambayo yanaweza kutengeneza msaada mkubwa katika kikosi na watu wakasahau hayo majina makubwa. Kama tunavyoonaga kwa wenzetu. Anaondoka Ronaldinho, Neymar tayari unamuona tayari ameshafiti kucheza kama yeye. Sasa hivi Neymar hayupo, unamuona Vini Junior anacheza vile vile kama alivyokuwa anacheza Neymar Junior, ingawa Neymar hajastaafu.
Vini, huo ni gap.
Yeah, kwa hiyo na sisi Tanzania tunaanza kutengeneza hayo mazingira kuhakikisha wachezaji wetu wa Kitanzania wanakuwa na backup ama wanakuwa na watu ambao wanaweza kubadilisha na kuwa tegemeo katika kikosi cha timu ya taifa. Kwa hiyo leo ni nafasi yetu sisi wote wa Tanzania kuisupport kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania kwa sababu tunacheza mchezo wa kwanza na kikosi cha Ethiopia, na kihistoria tu Ethiopia tumeshawahi kucheza nao mara mbili kwenye siku za nyuma. 2015 tulikutana nao kwenye hatua ya makundi, tukatoka sare ya bao 1-1, akafunga goli Msuva. Tukakutana naye pia katika hatua ya mtoano kwenye michuano ya CECAFA Senior Challenge kwa ukanda wa CECAFA, wakatutoa kwa mikwaju ya penalti, tutoka sare ya goli 1-1, alifunga Boko goli kwa upande wetu, goli la kujifunga kwa Mohamed Hussein, pia wakatutoa kwa mikwaju ya penalti. Kwa hiyo kihistoria, kwa mara ya mwisho tuna historia nzuri kwenye kukutana nayo.
Oho.
Kwa hiyo leo ni sehemu ya kulipa kisasi. Kwa hiyo tukutana katika michuano ya CECAFA, lakini huku tumekutana katika michuano ya kufuzu kuelekea katika michuano ya AFCON msimu ambao unaofuatia.
Kisasi.
Lakini pia tuna tabia sisi wa timu yetu ya taifa Tanzania, 2019 tulifuzu, inayofuatia hatukufuzu. Kwa tukaja kufuzu tena hii ambayo imepita ya msimu uliopita ambayo ilifanyika nchini Ivory Coast. Kwa watu wana wasiwasi kwamba tuna tabia tunakuwa na magepu.
Inawezekana.
Kwa hiyo ili ipendeze katika ile michuano ambayo sisi tutahost, inatakiwa pia hii tufuzu, inayofuatia na inayofuatia pia tupate nafasi ya kufuzu. Kwa hiyo ni jambo ambalo tunataka Watanzania tuombee sana sana, tuwe kitu kimoja, na Kido kama una nafasi unaweza kujitokeza Benjamin Mkapa uweze kuisupport timu ya taifa ya Tanzania.
ST Bongo, nyumbani kwanza.